Kwani hawa wanawake wanakupa nini ambacho mimi sina uwezo wa kukupatia?
Cha ajabu ulichompa yeye duniani hajawahi kuona, hajawahi kukutana na misamba ya watu, hajawahi kukutana na tikitaka za wanawake wengine. Umempa nini? Uani. Uani mbona kawaida siku hizi? Watu wanapeana tu bure, tena kawaida. Uani sebleni katikati, twende. Wewe unampa nini cha ajabu mwanangu?
Lakini anti, si mapenzi tu.
Nimekaa hapa naona kadri tunachelewa kukutana. Nikuiki bana.
Yaweza kuwa wewe sio fungu lake. Make kama unamuonesha kwamba unampenda kwa dhati, iweje akusaliti yeye?
Wewe unaishi na mume humu? Huyo mume unaishi naye ni wa kwangu mimi.
Mimi siongei na wewe, naongea na huyu mhalifu mwenzangu. Baba, tuangalie tunafanyaje?
Kesi ishakuwa ngumu.
Wanasema mapenzi huvumilia, lakini hawakuniambia kwamba kuvumilia kunaweza kuvunja roho ya mwanamke. Nilifunika ndoa yetu kama paa linalokinga nyumba na mvua, lakini ndani kuta zimejaa nyufa na kupenda mpaka naji.
Mwanangu, na mimi nilienjoy sana siku ile. Demu mtamu sana. Hujue sikuamini kwamba napigiwa simu. Kweli umenikumbuka kwenye ufalme wa mbingu.
Si bora mautundu ya mtoto.
Ya kweli anajua mautundu sana yani. Ah, vipi? Kwani wewe ulipiga kavukavu?
Sasa kumbe nini? Kavukavu muhimu. Mambo ya kinga ya nini ya kizamani.
Unataka kuniambia kweli umetembea peku yani?
Muhimu, si unajua tena kigwani zaidi.
Nyama kwa nyama.
Eh, Kama
Au sio? Da, kweli mwanangu, nyama kwa nyama ujue tamu sana. Ya. Vipi kwani yule dem ulimtoa wapi?
Ah, yule demu mwanangu. Unamjua Faisal?
Faisali?
Yule jamaa black hivi.
Ah, yule mwaya?
Eh, huyo huyo. Yule jamaa ndo alikuja namna gani vipi, kaniomba geto akazama. Kigwani kamaliza mambo yake akatoka akanielekeza wae namna gani vipi, nenda kapije. Kaona sasa namna gani vipi kukataa uongo, nikaenda nikapiga mali ndo kama vile nimekuelekeza.
Okay. Da, kweli mwanangu yule anajua kukata. Yaani anajua mchezo wa viuno. Nimemkuta kachoka ila bado kakatika sana.
Wala michezo mtoto.
Na kwani mlimlipa shilingi ngapi yani nikimaanisha kibunda cha pesa mlichompa?
Yule hatujatoa hata hela, yani kaja tu namna gani vipi, kapewa maelekezo bwana, zama ndani hapo nenda kapige mashuti yako. Kaona sio uongo, ngoja hapo nzame hapa yenyewe. Kajibutulia afu nikatembea.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Kwanza natanguliza kwa kushukuru kwa sababu nimependa yani. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Hii sio tu kukwambia, bali nataka nikupe onyo.
Onyo gani tena?
Usimrudie tena yule mwanamke, au usitake kuwa karibu naye pamoja na utamu wake wote. Nitaomba ukae mbali naye.
Kwa nini wewe?
Kwa sababu yule ni mke wangu.
Mke wako?
Eh.
Tanita, kweli tumezunguka sana. Mwenyewe nimechoka. Ila usijali, mume wako atarudi.
Mimi sijui kama kapatwa na tatizo itakuwaje, maana toka juzi nampigia simu yake hata haipatikani. Ni bora basi hata simu ingepatikana, ningejua yuko hai kama kafa. Yule ni mume wangu, na nakumbuka mara ya mwisho aliondoka na mwanamke. Yaani najuta, ni bora hata ningemwacha tu yule mwanamke angekaa pale nyumbani. Ona sasa.
Ndio Tanita, najua na anakupenda sana, ila usijali, atarudi. Mwenyewe kweli nimeshakuwa na wasiwasi, ila tusikate tamaa.
Tumetafuta kila sehemu, tumeenda hadi kwenye magesti, yaani kila vijiwe anapoendaga tumeenda, lakini hatujamkuta.
Huenda ikawa mimi nilimkosea sana mume wangu.
Usijali rafiki yangu, wewe nenda kapumzike, kesho mimi nitakutafuta. Tusikate tamaa.
Sawa, nashukuru kwa msaada wako.
Sawa, mchana mwema. Haya, bye.
Umestuka eh? Na mimi pia nilistuka nilivyomkuta mke wangu akilala kitandani baada ya kufanywa na watu wengi, baada ya kupigwa mtungo na vijana machachari ambao wengi wao nahisi mtakuwa mlitumia mkongo. Ila yule ni mke wangu na naomba kaa mbali na yeye, ni shemeji yako pia.
Ah. Mwanangu, yani mimi yote kwanza mimi sikujua. Eh? Na ndio maana hadi dakika za mwisho nikaja nikakuita wewe mwenyewe namna gani vipi? Eh? Kuonyesha ni kwa mimi mazingira yao mimi nilikuwa sielewi chochote. Da, ila mwanangu yule paka kama ni mkeo mwanangu, sikushauri uendelee naye. So dakika za mwisho hadi mimi nakuja kupiga, afu nakuja kukuelekeza we uje. Yaani hapo alishapiga watu kibao mwanangu. Hadi demu kama vile ulivyomkuta wewe mwenyewe alivyochoka. Yaani mimi sikushauri kabisa kuendelea naye. Yaani yule sio mke wa kuishi naye.
Nimekuelewa, ushauri wako mzuri sana. Nasikitika tu kukuambia kwamba nampenda, ananipenda, tunapendana. So kaa mbali tu na yeye na uniache mimi na mke wangu. Asante sana Anafi, nashukuru kwa kunipa muda kuongea na wewe.
Karibu sana mume wangu. Yaani nimefurahi kweli umekuja, maana nilikuwa na wasiwasi sana. Unajua nimekutafuta sana, vijiwe vyote vile unavyoendaga sijakukuta. Nimeenda hadi kwenye maloji, lakini sijabahatika kukukuta. Nafurahi umekuja ukiwa mzima.
Asante sana, lakini mimi ujio wangu wa kurudi hapa nimefuata baadhi ya nguo zangu ili nirudi kule kwa mwanamke wangu, sababu kila nikijaribu kukaa naye mbali najikuta nashindwa.
Mume wangu, unajua unanikosea, lakini mimi ni mwanamke wako, ni mke wako halali. Kwa nini unapenda kunifanyia hivyo?
Nalitambua hilo, lakini kila nikijaribu niseme nikae naye mbali najikuta nashindwa. Amani ya moyo wangu kuwa na mpenzi wangu karibu, na ndio maana nataka kufanya kutimiza hisia zangu, nini nataka. Utanisamea ito mke wangu.
Hivi unajua ni jinsi gani nilikumisi? Alafu unakuja unaniambia unafuata nguo uondoke. Basi mimi nina wazo.
Unaweza kuongea.
Unaonaje ukamleta huyo mwanamke hapa nyumbani ili tuishi wote pamoja kuliko kuniacha mimi na ukaenda ukaa naye kule?
Unamaanisha hicho ambacho nachokizungumza?
Ndiyo, namaanisha.
Kweli?
Ni kweli.
Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Vipi, mbona umepungua sana hivyo? Shida nini?
Hamna bwana, kawaida tu. Niambie.
Vipi mahusiano yako na Ali mnaendelea nayo bado?
Ndio, ndio maana nipo kwao.
Sasa kwani wewe hujui kuwa Ali ana mke wake?
Ndio nafahamu.
Sasa inakuwaje kuwaje unataka mtu ambaye ana mke wake tena wanapendana vibaya mno?
Najua yuko na mwanamke mwingine anaishi naye, lakini naamini ipo siku ataachana. Ndio maana niko hapa kwao.
Unasubiri watu wanaopendana waachane?
Maana bora ingekuwa mmoja ndo anampenda mwenzake mwingine ampendi, lakini wote wanapendana vibaya mno. Eh? Na Ali mwenyewe ananiambia kabisa hakupendi.
Mimi naamini hivyo. Ipo siku ataachana, tarudi tutaishi naye pamoja. Ni hilo tu, umekuja kuongelea mahusiano yangu mimi na Ali au na lingine?
Hayo ni mambo tu yameingilia na kati. Ila kikubwa vipi kuhusu na jibu langu? Maana muda mrefu kweli rafiki yangu nakusumbua namna gani vipi? Eh? Nakuelezea nakupenda, lakini hujai nielewa hata kidogo. Yaani nasumbuka na mtu ambaye yuko na familia yake tena wanapendana vibaya mno.
Hivi unaelewa unasema nini? Yeye unakuja kuniambia maneno hayo ya ajabu tena nipo ukweni, huna hata aibu? Hivi unajielewa kweli wewe? Nilishakwambia mara ngapi kwamba mimi sikutaki, sikuhitaji. Mimi nampenda Ali na ndio maana niko hapa kwao. Ninge nikwambie kitu na kazi zangu za kufanya, naomba ondoka.
Mama, mama yangu mimi.
Niambie mwanangu.
Yaani mama, mimi sijapenda ulichokifanya. Kwa nini unavuka boda kiasi hicho? Mamangu, kwa nini unafanya vitu ambavyo vipo nje kabisa na maadili ya Kiafrika? Wapi na wapi mama unaenda kumtukana mkwe wako? Wapi na wapi mama? Yule ni mke wangu. Kwa nini unavuka boda mama?
Nimevuka boda? Boda hiyo kwenda Malawi au mwanangu? Kwa hiyo wewe yule mwanamke kumng'ang'ania, tuseme amekuloga au amekufanya kitu gani wewe? Unang'ang'ania jitu zima lile la nini mwanangu wewe? Mwanangu wewe samu wako wote huo ukang'ang'ania jitu zima lile kweli? Hey. Yaani wewe utakuwa umerogwa sio bure.
Mama, hilo neno la kulogwa hilo nasikia mara kibao unarudia sana. Kulogwa kulogwa. Aya, tuseme nimelogwa. Na nimelogwa na mapenzi ya yule Ejigo unaimwita wewe. Mama, nasikia wewe na shangazi mmeenda mkamtukana mke wangu. Mmemtukana sana mama.
Sisi hatujaenda kumtukana, tumekwenda kumfundisha. Inakuwaje mtu mzima awe na wewe kweli? Na haya maisha kwani yamekuwaje siku hizi? Watoto wadogo kupalamia mijitu mizima kama vile. Au ndo mnataka kitonga?
Mama, unajua kipindi wewe mimba yangu mimi ukaipeleka kwa mwanaume mwingine kwa kushauriwa na mtu yoyote, ukakubali kabisa nilelewe na baba mwingine tofauti na baba aliyenizaa mimi. Uliona upo sahihi, hakuna aliyekuamulia. Acha na mimi niamue maamuzi yangu. Nimemchagua yeye. Tafadhali.
Kwa hiyo mzazi akikosea na wewe ukosee. Mwanangu, nimehangaika vile kufanya vile ili wewe ukue, yaani uvae, ule, ushibe. Na kipindi kile ndio unasumbuliwa sumbuliwa mwanangu na maradhi. Mimi nifanyeje? Lazima nijiongeze kwa mimi mzazi. Kwa hiyo mimi nikikosea na wewe unataka ukosee? Yaani nakwambiaje, yule mwanamke umchukui, ukai naye. Labda sijakuweka kwenye tumbo hili. Yule ni mtu mzima, hakufai wewe. Na utaachana naye.
Mama, nakuheshimu sana mama. Ndio, yule ni mtu mzima na si achani naye. Na yule ndio nayempenda. Na mama, please nakuomba chonde chonde, sitaki mtu yeyote aingilie maamuzi yangu. Hii ni mara ya mwisho kuja kwako mama kukuambia swala hili. Sitoruhusu mtu yoyote amkoseshe amani mke wangu. Mke wangu kipenzi, nikimaanisha lazizi wangu. Na najua unajua jinsi gani mtu akipenda anapenda. Hisi umenielewa mama?
Yaani huyu mtoto sijui atakuwa amerogwa. Yaani nakwambiaje, utatoka tu kwa we mwanamke. Awe amekuloga, awe amekufungia sijui kwenye nini, awe amekuzika kaburini, yaani utatoka tu. Mimi ndo mzazi na mzazi ashindwi na mtoto.
Hakika wewe mwanamke ni fundi sana.
Eti.
Yaani sijapata kuona. Alafu sifa zote nikikupa wewe tu nitakuwa nakosea.
Mhm.
Zingine nimpe kungwe wako.
Acha basi. Mbona unapenda sana kunijaza kichwa? Yaani wanipamba mpaka naogopa unajua.
Unaona huyu mwenzako? Yaani Hufikii hata robo. Yupo yupo tu, lakini wewe we ni kiboko. Mungu anipe nini mimi yani?
Ah, jamani, wajua naona ka utani, siamini.
Au we mtoto unatumia AI?
Sasa jamani, mimi naanzaje kutumia AI? Siwezi kutumia AI ya hali ya kwamba ninavyo vya kurithi, nilivyozawadiwa, yani vya kurithi na mizungu ya kigeni. Yote hiyo kwa ajili ya kukuridhisha wewe mpenzi wangu na kukupa vilivyo vitamu tukiwa faraha.
Asante sana, asante sana kipenzi changu. Nakupenda, yani nakupenda kuliko kitu chochote kile.
Nakupenda sana mpenzi wangu kiasi kwamba na wish kama ningeanza kukujua kabla ya huyo kuwa mkeo, ungekuwa mkeo mimi.